Tena na muda mingi sana, tunakuwa na 10 minutes tu ya kuangalia vitu yetu. DJ Kelly, the grand DJ, merci. Ewe ndio tunasubiria sasa. Merci.
Abe?
Ni kwema huko?
Ni kwema.
Mbona umeamkia sana, kuna tatizo?
Mapema nilisikia njala, ndio maana nakia mapema hivi.
Mimi nizania kuna tatizo kubwa.
Hakuna, nilipata mtoto wangu nimuone.
Haya, karibu, lakini bado analala.
Nimtia
Lakini ungesubiri amke tu kisha mnaongea.
Hapana. Nimtia niongee naye.
Mama bado analala.
Varkat! Varkat! Varkat!
Naam.
Njoo haraka.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mbona mapema?
Mapema nilisikia njala sana na nililala na njala. Nikaona nikuye saa moja utanisaidia niende nikule. Hivi mpaka saa hii sijajua nitakula nini.
Ndio mapema yote. Basi sawa, wewe subiri kidogo.
Mama, asubuhi asubuhi hivi.
Asubuhi kweli nilala njala sana.
Najua itakufaa. Mbona kama unaumwa?
Hapana, niko tu sawa.
Ah,
Acha basi mimi niwache.
Sawa mama.
Najitahidi kunipigia simu.
Sawa, hakuna shida.
Wewe, kama inabidi niwahi jikoni.
Haya.
Vipi, mbona uko hapo? Kama uko sawa, nini shida?
Mi niko sawa, ila kuna kitu nilikuwa nafikiria.
Mm.
Baby, mimi nilifikiria tumlete mama hapa nyumbani kwa sababu mama anaamkia asubuhi kuja kuomba pesa ya maisha.
Okay.
Tena huko njiani anapita kuna vitu vingi, pikipiki, gari. Na tena mimi niko mwenyewe hapa, ukienda kazini nabaki na mama. Ilikuwa heri tuishi naye.
Mke wangu, kusema kweli najivunia sana kuwa na wewe muda wote. Najihisi mwenye bahati sana, na wazo lako nitalifanyia kazi. Pia wewe subiri nirudi kazini, alafu hayo mengine tutamaliza jioni, sawa?
Haya, poa.
Yeah.
Nenda pia.
Baba, asante.
Pamoja.
Sawa baba.
Siku ndakuja tutazungumza vizuri kuhusu Goma.
Sawa baba. Aha.
Yaani nyumba isiyokuwa na wageni haibarikiwi.
Kwanza
Mtego wangu
lakini wewe unapanga maisha kabisa. Hivi wewe uko na akili ya kupanga maisha? Mimi hapa. Watafutie tu angalau kidogo wenyewe watakula basi. Na hii hapa nakuchungia.
Mama, tutapata wageni tena ni wenzie na kazi.
Mama nini?
Hizi haziwezi zikaenea.
Zitaenea. Maana bageni bana kwabo. Ha?
Mama, sio hivyo. Au ni wenzake kazi, na yeye kuna siku anaendaga anakula huko. Hivi ni kuu ya.
Itabaenea hii. Itabaenea bapigie, bauzie, bakule vile vile. Itakuchungia hii.
Pesa ndogo hii mama, tuna wageni.
Uko na akili? Bageni bageni. Abana kwao. Abata kena kula kwao. Ha? Enea tu.
Mama, lakini unafanya nini hivi?
Nimekuita mara nyingi unashinda kunijibu. Kuna nini?
Yaani baba, alichokifanya hapa jana, wewe umeona tu ni vizuri.
Mke wangu. Nadhani hivi tumeongea usiku na tumemaliza. Na kwa tena leo asubuhi unakimbilia ugomvi.
Mimi sijapenda kabisa ile tabia ambayo mama ameonyesha humu ndani. Sitaki kabisa. Tena sitaki.
Sawa. Nilikuahidi kwamba nitakuja kuangalia sawa. Sawa.
Haya, uongee naye na umwambie sitaki, sitaki kabisa.
Oh, nimeelewa lakini. Basi basi ndio hela mahitaji yako. Si ndio? Wewe ndio nikirudi. Nikirudi pesa zako nitakurudishia. Sawa?
Hapo sasa ndo unachokea ile hali.
Mm.
Ni pesa yangu nipe.
Nitakupa basi. Acha niende kazini.
Haya, asante.
Nipatie hiyo.
Yaani best yangu Grace. Yaani nyumbani kumekuwa shida kubwa.
Justin. Nakuja jana tu. Ashakukera nini tena rafiki?
Yaani mama mkwe wangu amekuwa kero kama vile nisingemleta mle ndani.
Kafanya nini tena rafiki yangu? Na ulikuwa unasema pale nyumbani uko peke yako, unamleta mume wako anaenda kazini. Justin.
Mimi niliona mama mkwe anasumbua. Aliamkiaga pale wiki 2 zilizopita. Asubuhi mapema kaja kuomba pesa ya matumizi. Nikaona isiwe kero. Mume wangu alimpa hela, akaenda. Alipoenda nikamshawishi mume wangu tumlete mama tuishi naye ndani. Akakubali. Tukamleta mama, tukaanza kuishi naye. Unajua alichofanya jana sasa?
Justin, kafanya nini tena?
Yaani mume wangu alitoka kazini mapema, akaja kuniambia tutapata wageni. Nyumba isiyobarikiwa hainaga wageni, lakini sisi tukapata wageni. Akanipa pesa ya matumizi. Hiyo pesa akanipa 50,000. Mama mkwe alitizama tu, mimi nikafikiri atanisaidia maemezi hivi na hivi. Akadakia ile pesa. Akachukua 40,000 yote. Nipa mfukoni. Eti tumia hizo, wageni wanakula chakula kile ambacho mwenye nyumba amepika. Zingine akachunga.
Sasa wageni walikula nini shoga yangu?
Nakwambia nisingekuwa na akiba ningeumbuka. Yaani nimeanza kumchoka yule mama.
Na mume wako
Aseme nini? Hajafanya chochote.
We
Si mama yake.
rafiki yangu, naona moto imekuwakia kweli. Moto tena hapa kwa chumba cha simu na umekausha mwenyewe.
Grace, si niliona ni mama mkwe.
Eh, si ni mama mkwe.
Haya, nisichukue mengi, nimeshakuambia ndo habari yenyewe mwenzio, nimeanza kumchoka yule mama mkwe.
Haina shida na mimi Senga, nimeshakwambia na mimi moto nauona wewe rafiki yangu.
Ana Frida anatembea sinyage, anataka
Eh, tena mama simu huyo. Akiamka alfajiri simu.
mwenzako sitoka hapa. Hivi ndo naondoka sasa.
Eh, basi nikupeleke tu rafiki yangu.
Haya, nipeleke.
Hakula wewe kutuma simu simu na wewe. Hizo mboga zipo jikoni zikiungua.
Hataungua, maana niko hapa.
Nilegezee tu macho kama mke wako.
Mama,
Ni sawa.
Ni sawa.
Umepata wageni?
hapana.
Mbona nimepitia kule jikoni. Naona mboga haipo.
Nilikula nilisikia njala.
Mama,
Mbona tumetumia tu mchana?
Tulikula sikatali, lakini nilisikia ndio nikaenda nikibeba nikakikula.
mama, mbona unanikwaza hivi? Kile chakula nilikuwa nakiacha tutatumia jioni, lakini kwa nini unanifanyia hivi?
Maanake humu nyumba chakula inakuwa mipango. Mtu akisikia njala asikule. Juu natia tu ya magharibi na mtu akisikia njala asikule. Ah?
Mama, mimi sipendi hivyo. Humu ni mwako, unatakiwa ufatane na ratiba zangu zote za humu ndani. Sitaki ujipangie mipango tu, uchukue hiki uchukue hiki, sitaki. Unatakiwa kama unataka kuchukua kitu niambie, uniombe ruhusa kwa kila kitu humu ndani. Sitaki kabisa hiyo tabia yako, sitaki, sitaki kabisa.
Mama we, wapi tena? Wapi?
Grace,
Nikuulize wewe, mama unafunga mlango.
yaani umetokea kaa jini vile. Muda mkuu mguu wangu ndo ulikuwa unatoka.
Unaelekea wapi?
Nimeboeka humu ndani, nibaki nimekaa tu, ndio nikasema acha nitoke kidogo.
Umeboeka? Kuna nini tena ambayo inakutuma uboeke humu ndani?
Yaani mama mkwe amekuwa kero, kero ile mbaya.
Kafanya nini tena?
Yaani jana nilipika chakula kingi, nikasema acha tutumie mchana, niache kingine nitatumia jioni. Lakini mume wangu alikuwa bado yuko kazini, nikasema tutatumia hichi jioni mume wangu akija. Nilipotoka kurudi, nilikuta baba mkwe kamaliza chakula chote.
Justin, unapoa sana rafiki yangu. Tambua kwamba mume wako anakupenda sana. Fanya jambo basi.
Grace, mimi mama mkwe nishamkanya. Nishamkanya, sitaki zile tabia zake. Haya, tusiongee mengi. Mwenzio mguu wangu ulikuwa naelekea kwako. Nikuchukua twende sehemu tukatoe stress.
Weye mie tena. Jonelo na ukiu. Twende tu.
Mungu bariki chakula katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Amena. Kwa una kawaida kuombea chakula jikoni.
Ukujua watumiaji sana.
Nini?
Chakula.
Chakula? Unataka uniletee maradhi ya tumbo, si ndio? Nilikwambia nitatumia nini na hivi unaandaa nini?
Mume wangu, kula kwanza kisha tutaongea.
Justin. Tuongee nini? Ina maana hichi ndio chakula ambacho umemlisha mamangu leo. Alafu hii nini? Si misumari.
Mume wangu samahani, tumia kwanza chakula kisha tutaongea mume wangu.
Samani nini Justin? Napokuwa nakwambia kwamba nahitaji kutumia chakula fulani, lazima utii neno langu. Sawa? Nafanya kazi, nahangaika huko nje kwa sababu nile vizuri, nikija hapa nipumzike, nipate afya. Shindwa tabia wewe.
Mume wangu samahani, tumia kwanza.
Hii chakula ukitumia peke yako.
Ah. Hapa ndani ni hatari, patachimbika.
Mama, yaani hiki ndio ulichokuwa unakitaka. Umefurahi tu. Yaani ulikuja humu ndani ili unichonganishe mimi na mwanao. Mama, kama ulikuwa unipendi si ungeniambia tu. Kila kitu unafanya humu ndani, yaani hakieleweki.
Merci, merci, le grand DJ Ken, merci. Acclamons et applaudissez s'il vous plaît. Tunashangilia, tunapiga makofi. Protocole mtuashie matala s'il vous plaît. Tuanze kuona na kusoma. Wapendwa, hii ndo kazi ya WW Company pamoja na mama presidente le Boss Lady Christina. Hii ndo kazi ambayo tumekwenda kuiona, na hii ni episode ya kwanza, na hivi wameshacheza 7 episodes mu saison Maza Indo, bashakuwa na episode 7, na hizo episode 7 production deja ilishakuwa hapa. Hatutakawia s'il vous plaît, ila tunakuomba sasa ufungue moyo wako. Viongozi son
Itakuwa kasirika mzuri. Itakuwa sawa.
DJ Change micro. Viongozi wa serikali ambao wako hapa,